We Malata, Bobi Mali, hebu nisubiri. Oh, fadhali umekuja mwanangu. Kwema za siku.
Safi tu, shikamoo.
Mahaba za kupoteana.
Safi tu.
Karibu mwanangu.
Ah, asante mama, asante.
Unaenda wapi?
Naenda kumwangalia Kai.
Kai.
Yeah.
Kai. Kai unavyomuona sio wa kulipa kodi. Kai unavyomuona sio wa kulipa umeme. Kwanza urafiki mmeanzia na wapi? Kai namdai kodi ya miezi hiyo mitatu, uwanja wote unaouona hafagii, hapigi deki chooni, halipi kodi. Yeye yupo yupo tu. Mimi nimechoka kwa kweli.
Ah, sasa mi kuhusiana na swala la kodi nitazungumza naye. Lakini sasa subiri nikupe 30,000 ya umeme. Si unajua bwana, Kai mimi ndugu yangu bwana, atutupani. Tunaokoana mimi na ndugu yangu Kai.
Hey, we mwana we. Kweli mwakangala munu sambi kingongo. Kweli mtu ulalo masikini wankatajiri mwakangala munu. Yaani wewe umecheza nimefurahi.
Au sio? Si unajua bwana tunaokoana na ndugu yangu kabisa huyo. Yeah.
Sawa basi mimi nashukuru mwanangu.
Ndio. Basi sawa.
Basi bora tu ungekuja kupanga wewe.
Bi mkubwa, usijali bwana, tuko pamoja.
Haya.
Au sio?
Haya.
Basi mimi subiri nifike ndani.
Haya.
Ah, poa mama.
Haya mwanangu.
My dear. Naombea. Kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe tena.
Jana bwana. Sijui nikwambie.
Nini tena?
Jana sasa. Singo nimechelewa kulala. Nimekaa zangu pale sebuleni we. Nimekaa zangu pale sebuleni. Usiku kaja Nondo. Kaniletea zawadi.
Hey. Ha?
Ndio.
Aya. Alikwambia kwa sababu gani ya kukupa hiyo zawadi?
Yeye kaniambia. Kaniambia mimi ni special.
Wewe.
Na kitu special.
Wewe.
Mimi ndio. Sasa unacheka nini?
Hongera. Asante. Mrasa. Mwanaume wa kweli mwenye akili zake timamu umuonyeshe mtu mapenzi kwa vitendo. Sijui unanielewa? Yaani angekuonyesha vitendo vingi vya kukuhamasisha wewe uone kama anakupenda. Sio propaganda. Maneno mengi. Hakuna mapenzi hapo. Mtu anajitangazia kukupenda ndo nini?
Wewe tena ushaanza. Wewe una shida gani lakini? Kila nikikuelezea jambo zuri la Nondo, wewe kutwa ubaya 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 ubaya. Una shida gani?
Sio kila ninachokijua mimi na wewe ukijue au naweza kukwambia. Hapana. Kitu ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba Nondo ni mume wa mtu. Tena huyo mke ndo tupo kwake, na huyo Nondo unayemtolea macho.
Mama mawivu sasa.
Usijisahaulishe. Usiote ndoto za asubuhi. Haziwezi kutokea.
Sasa bwana, mimi ndo nishakwambia. Naondoka.
Yaani muda wote huo kununua tu limao jamani.
Wifi, hata dakika 10 sijachukua.
Dakika 10 wakati umechukua nusu saa. Nipe. Kaite chumvi na kisu. Tatizo lako unatembea kama vile haujakomaa. Changamka basi. Yaani Pejo niachia matatizo jamani. Changamka. Kwa hiyo unaniletea hapa nikikata niweke wapi? Hata umeshindwa kujiongeza hata chombo kaenda kuleta. Changamka huko. Nakata nawekea wapi? Na ile miguu sasa utasema unazaliwa kabichi. Wewe fanya haraka jamani, utasema huna miguu. Kukimbia uwezi eh? Utasema ulizaliwa kabichi. Ashika. Limao yenyewe umeenda kuleta chungu. Wakati kuna malimao mengine ambayo ni matamu yapo. Ulishindwa kuchagua. Shida hii. Wewe hebu inuka na hicho kisu. Unakaa na hicho kisu unataka kunitoa roho. Shetani akikupanda au hujanichoma, peleka kule. Wewe mtoto ni muuaji kweli. Unakaa kabisa na kisu kabisa, shetani akikupanda. Ma wewe. Hata silifaidi jamani. Bora ungegailisha kaita udongo. Lima yenyewe umeitia chungu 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 chungu.
Wifi, simu yako ina salio?
Haina. Nataka ya nini?
Nilikuwa nataka niongee na dada Pejo.
Hamna. Kwani huwezi kuniambia mimi? Niambie. Mimi nipo hapa. Nitakusikiliza shida yako. Una shida gani? Fanya sasa mimi ndio Pejo. Una shida gani? Maana Pejo hapa ndani hayupo. Mimi naye ndio tunaishi humu ndani. Si ndio? Kwa hiyo nitakiwa wewe matatizo yako niambie mimi. Unamtafuta Pejo yuko huko. Anatafuta maisha yake kule, wewe.
Wifi, mimi kuna mambo siyaelewi. Naona kama una mimba,
Mimba mimi?
alafu mimi bado mdogo, sitoweza kukuhudumia.
We mtoto. Umejuaje kama mimi nina mimba? Afu mpekupeku sana wewe. We mbembe. Wewe umejuaje kama mimi nina mimba? Mambo ya utu uzima, wewe mtoto mdogo. Haya umejuaje? Na kitu gani ambacho hukielewi wewe? Kwani nakunyanyasa humu ndani?
Hapana.
Nishaye kukupiga? Nishaye kwambia hivi inamisha mgongo ni unibebe unipeleke chooni?
Hapana.
Sasa mambo gani ambayo hayawezi? Mtoto una balaa wewe. Sijapata kuona. Sasa hapa hakuna kumpigia simu Pejo wala nini. Kwa hiyo ulikuwa unataka kumpigia simu Pejo mwambie hivi wifi ana mimba, si ndio? Ulikuwa unataka utangaze? Yaise, yani nitakubutua wewe. Nikasikia mtu yoyote, wewe si mtoto lakini umeyajua ya utu uzima. Ina maana umenijua kama mimi nina mimba. Sasa shogile, nikasikia kwa Pejo, kwa Mlasa au kwa hicho kijitu kwamba mimi nina mimba, nitakachokufanya shoga yangu utajuta kuzaliwa. Hapa nyumbani kwangu sitaki umbea. Ulichokiona humu ndani ndio unakiacha hapa hapo. Ukitoka getini unatoka na yako. Ushafahamu? Kwanza hapa shoga yangu hamna kutoka. Tutabebana humu humu. Hamna kutoka wala kwenda sehemu yoyote. Mimi na wewe bega tu bega. Sawa? Umejichanganya shoga yangu. Yaani bora hata Ungebaki kwamba ikawa siri yako, ukajifanya kama sijui. Mimi mwenyewe nilijua kwamba wewe hujui. Lakini kumbe ushanichunguza. Ushajua kwamba wewe ana mimba. Watoto siku hizi. Hebu nenda kanisongea ugali mimi nile. Haraka. Na leo usinisongee ugali mbichi kama wa jana. Jana umesonga ugali mbichi. Alafu mgumu kama wa kwenu.
Habari Pejo.
Adam.
Unaendeleaje na kazi?
Mimi hapa. Kushukuru tu.
Okay. Nimefurahi unafanya kazi nzuri, nyumba yangu imependeza as you can see. Yaani nyumba yangu iko sawa na yaani uko vizuri kufanya kazi, nimefurahi sana.
Mimi hapa.
Yaani unafanya kazi nzuri sana. Nimependa sana.
Kushukuru.
Kwa hiyo keep going. Sawa?
Nini?
Nasema endelea na kazi vizuri. Mwenzako yuko wapi?
Nani? Mura?
Yes.
Mura so, yupo huko huko huko. Ndani huko. Sijui yuko mchumba.
Ah, okay. Okay. Hivi Pejo, uliniambia unatokea wapi?
Mimi hapa? Natokea huku.
Wapi?
Unapajua Mtwara?
Mtwara. Yes, napajua.
Yeah, ndio mimi hapa natokea huko.
Okay.
Mtwara huko.
Okay. Kwa unatokea Mtwara pale pale kijijini?
Mtwara huku kuna kijiji kinaitwa Mtambaswala.
Mtambaswa. Ah, ndo napotokea huko. Kwa unatokea, umesema unatokea Mtambaswa, si ndio? Ah, okay, huko sipajua lakini napajua pale mjini.
Ukitoka hapa pale penye tumeshuka pale.
Ndio.
Unaenda unafika kijiji kinaitwa Mangaka.
Unakaa mbali.
Hapa Mangaka hapa hapa unapanda Noa.
Okay. Na maana ni parefu sana.
Ndo unaenda huko Mtambaswala huko.
Okay. Okay. Wow. Nimefurahi kufahamu.
Yaani Mtambaswala huko. Wewe fanya uende. Yaani wewe huko ukifa Mtambaswala hapo umezikwa Msumbiji.
Wewe noma. Huko kwenu. Jamani, yaani unakufa huko unazikwa nchi nyingine. Ina maana mko mpakani na Msumbiji.
Yaani pale ukiwa na simu.
Yes.
Nala huu unasoma Msumbiji, unasoma Tanzania.
Uko raha jamani. Ila Pejo. Kweli uko kwenu raha. You are very funny girl. Ah, nimependa. Nimefurahi sana.
Sasa unajua tunakula nini? Kuna kitu kinaitwa upupu. Jina maarufu. Timberland.
Timberland? Ndio nini tena jamani?
Yaani Timberland upupu.
naona majina Upupu.
Unaujua upupu?
Huu unawasha, si ndio?
Wewe sasa unasema unawasha.
Ndio.
Kule kwetu kule. Yaani upupu unaupika. Unamwaga maji. Unapika tena. Unamwaga maji.
Jamani.
Bwana wewe, upupu unanoga huo wewe.
He? Upupu ni chakula?
Upupu? Hii ala unaupata mpaka kisogoni.
Upupu ukiutoa unakula na ugali au unakula na wali?
Upupu huu, yaani ukila ndio chakula.
Basi huko kwenu noma kwa.
Upupu huu ndio chakula. Huko Tambasala huko.
Okay. Kweli nitakuja nijaribu.
Alafu bwana wewe, mimi hapa kama naweza kukuuliza.
Yes, sikuwa free, nimekwambia mimi ni dadako. Una uhuru wa kuniuliza chochote muda wote.
Hivi bwana wewe, wewe baba na
Nani?
shemeji mmeoana?
Pejo.
Sina maana.
Mbona makubwa? Unauliza swali gani Pejo?
Yaani mimi hapa kutaka kujua tu.
Yes.
Mimi hapa.
Anyway, nitakujibu kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Huyu
Baby.